Mwanadamu ndiye aliyeumbwa peke yake. So you are God's workmanship. Workmanship inamaanisha nini? What is the meaning of the word workmanship? Fundi anapotaka kutengeneza kitu fulani, lazima akifanyie mahesabu. Akifanyie mahesabu, alete material inayohitajika, aikatakate, aitengeneze, alafu anaanza kutengeneza kile ambacho anachohitaji. Uliumbwa na Mungu. Hata mapua yako iliumbwa na Mungu. Haleluya. Hata kama inaweza kaa refu, Mungu aliiumba ikiwa refu because of his purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mapua yako ni refu kupita kiasi, na unajua ni refu by the way. Hata unaangalia kwa kioo unaona hii mapua yangu ni mrefu kuliko zile. Mungu aliiumba pale with a purpose. Ni Mungu aliiumba. Hata kama masikio yako ni kubwa, unajua kuna watu wako na masikio kubwa mpaka inatingika yenyewe, akitembea inatingika hivi. Ni Mungu aliitengeneza na anajua the reason as to why alikupatia masikio kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine unaangalianga unaona hii yangu ni kubwa kuliko ya wale wengine. Kwa hivyo unajaribu kufinya finya macho watu wasione ni kubwa. Ni kubwa, hata ukifinya ni kubwa. Utafinya finally utasahau uachilie yote watu waone ni kubwa. Jikubali vile ulivyo. Siku ya leo Mungu atusaidie tujikubali vile tulivyo. Mungu akusaidie ujikubali vile ulivyo. Kuna watu wamejikataa. Mwili mkubwa, yaani mtu anajichukia sababu yeye ni mwili mkubwa. Kuna wale wanalia usiku na mchana, naweza pata mwili kama huu wapi? Na kuna wale wanatafuta mwili usiku na mchana kama mimi, lakini haikujangi. Haikuji. Najaribu kukula matunda yote, najaribu kukula githeri, najaribu kukula mavakado. Haikuji ngo, kwanza ndio inaenda. Hallelujah. Shukuru Mungu Bwana. Thank God because of the very that you have. You are the workmanship of God. Hallelujah. Na nimejifundisha kujikubali namna nilivyo. Mwembamba hivyo najipenda. Nimejikubali. Useme mchungaji wetu hana kitambi. That is not an issue to me. Hallelujah. Useme mchungaji wetu ni mrefu mwembamba hivi, sio nataka yule mwembamba mrefu. That is not an issue to me because I was made by God the way I am.
Amen.
Sikubali vile ulivyo. Mungu alikuumba hivyo. You are the workmanship of God. Ambia mwenzako uliumbwa na Mungu vile ulivyo. Ujikubali. Uwe black, jikubali. Uwe brown, jikubali. Uwe mnene, jikubali. Uwe mwembamba, jikubali. Uwe kafupi, hata ukivalia viatu ambao imeinuka, wewe ni kafupi tu. I tell you, ukizitoa utabaki kuwa kafupi. Jikubali vile ulivyo. Hallelujah. And walk boldly, proudly, because of the way you are. Because you are the workmanship of God. Created by God. Hapa chini nasema hivi, very key. Sababu ambayo Mungu alikufanya ukiwa kafupi, alikuumba umejaribu hata kurefuka hakuna. Inasema hivi, we are the workmanship of God, verse number 10, Ephesians 2:10. Created in Christ. We were created in Christ Jesus for good works. There is a particular and specific work that caused God to make you and to make you the way you are. Ambia Mungu, mimi ni mnene. Ile kazi ambayo ulitengeneza kwa ajili ya watu wanene haiwezi fanya na watu wembamba, nipe. Hallelujah. Unajua kuna watu wanene by the way. Praise the name of the Lord. Utatoa mfano wa nani? Wewe. You know, Julius ni mnene. Kuna kile ambacho Julius anaweza shika hivi kikosa kuponyoka, mimi nikikishika kitaponyoka haraka sana kiende. So there is a purpose and a reason as to why God made him the way he is.
Amen.
Kuna kazi anaweza fanya mimi siwezi. Hata nitaangalia hivi niseme hii siwezi. Hallelujah. Na kuna mahali ambapo kale kafupi kanaweza ingia, mtu mrefu hawezi ingia. Anajaribu kuingia, anashikwa mgongo. Anajaribu kuingia, shingo inakwama. Lakini kafupi kanapita tu nywe. You were made for a purpose. Uliumbwa kwa kusudi. Jikubali vile ambavyo ulivyo.